Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Maige.
Mheshimiwa Athman Almas Maige, mbunge wa Tabora Kaskazini, anauliza, je, lini ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Uyui uliopangwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023-2024 utaanza?
Imeendelea kuimarisha majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kujenga majengo mapya na kukarabati yaliyopo. Kutokana na uhaba wa majengo ya mahakama, majengo haya yanajengwa na kukarabatiwa kwa awamu kwa kuzingatia mpango wa ujenzi na ukarabati kwa majengo ya mahakama na kadri fedha zinavyopatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia mpango huo, jengo la mahakama ya wilaya ya Uyui linajengwa kwa bajeti ya mwaka 2024/25. Kwa sasa taratibu za ununuzi wa kumpata mkandarasi zinaendelea. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Maige.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini ninayo maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, ni sababu gani zilifanya mradi huu usitekelezwe katika mwaka wa fedha wa 23/24? La pili, je, serikali sasa iko tayari kuongeza mradi wa kujenga nyumba za watumishi wa mahakama katika mradi huu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mradi huu awali ulipangwa kutekelezwa katika mwaka wa fedha 2023/2024, lakini kutokana na kwamba fedha za mradi huu zinapatikana kutokana kwa wadau wetu wa maendeleo hususan Benki ya Dunia, utekelezaji wa vigezo kwa ajili ya kupata fedha hii ulichelewa kukamilishwa na hivyo kusababisha fedha hizi kuvuka mwaka. Lakini muhakikishie Mheshimiwa mbunge, sasa hivi fedha zimeshapatikana na ndio maana tuko kwenye hatua ya manunuzi. Nashukuru juu ya hilo swala la kwanza. Swala la pili, juu ya kujenga nyumba katika mradi huu, naomba nimwombe Mheshimiwa mbunge, kwa sababu mradi umeshapangwa ni kwa ajili ya kujenga mahakama, kutakuwa na awamu nyingine ya kushughulikia nyumba za watumishi wa sekta ya mahakama. Kwa hivyo awe na subira, katika awamu itakayofuata tumeweka pia uboreshaji wa nyumba zikiwemo watumishi wa mahakama upande wa halmashauri ya wilaya ya Uyui. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Najma Murtaza.